Katika kuendelea kukabiliana na ugonjwa wa corona hapa nchini Tanzania, mkuu wa wilaya ya Dodoma Patrobas Katambi usiku wa kuamkia leo majira ya saa 7 hadi saa 9 za usiku ametembelea bar, grocery, pub na night club zote Dodoma ili kujiridhisha na umakini na utayari wao wa kupambana dhidi ya corona.
Ni kwamba mnafahamu serikali imetangaza uwepo wa ugonjwa hatari wa homa ya mapafu ya corona, na tumeendelea kutoa tahadhari kila maeneo yenye mikusanyiko. Tumeendelea kutoa utaratibu. Naizungumza hapa ni Patrobas Katambi, mkuu wa wilaya ya Dodoma, na nawaomba tusikilizane vizuri na tuelewane. Starehe tunaruhusu, lakini kuwe na utaratibu. Kwa naomba tusikilizane vizuri sana, usije ukanikosea heshima hapa tukagombana bure. Sawa eh? Yaani niko hapa kamili. Sasa kwa mazingira haya, serikali yetu inapenda sana afya za kila Mtanzania. Serikali yetu inatoa kipaumbele kwa afya za Watanzania, uchumi wa nchi yetu, usalama wa nchi yetu, maendeleo ya nchi yetu. Katika mazingira haya sioni jitihada za kujikinga na ugonjwa huu. Kwa hiyo ninawaomba sana, kuanzia wamiliki wa pabu zote Dodoma, wamiliki wa maduka, wamiliki wa night clubs na wamiliki wa sehemu zote ambazo zina watu wengi na mikusanyiko, kuchukua tahadhari za lazima kwa kipindi hiki chote kilicho na ugonjwa. Kwa kuanzia kesho wote wamiliki wa pabu, wamiliki wa night clubs, wamiliki wa bar, wamiliki wa hoteli, kesho saa 7 kamili mchana tukutane ofisi ya mkuu wa wilaya ili nitoe utaratibu wa namna gani tunapaswa kuendesha biashara zetu katika kipindi hiki. Dodoma oye! Tunafahamu umuhimu wa starehe, lakini afya zenu ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Dodoma oye! Kwa mazingira haya, ukishapiga bia ya kwanza, ya pili unakumbuka sanitizer iko wapi. Bia ya tatu unasahau maski iko wapi. Bia ya nne sanitizer umeisahau. Ya tano unaanza habari darling. Au sio? Sasa kwenye mazingira haya kula bata ni muhimu, lakini bata kama litatufikisha kaburini halina umuhimu. Lazima tuweke utaratibu mzuri wa kulinda afya zetu. Sawa sawa? Dodoma oye! Kwa hiyo niombe kwa siku ya leo, sasa hivi ninavyozungumza ni saa 9 kasorobo. Saa 9 usiku. Nimezunguka maeneo yote, nimekuja hapa Chako ni Chako, nimekuja Chako ni Chako hapa, nimeenda Pestana, nimeenda Rainbow, T-Square, nimeenda mpaka Loyo na maeneo yote, mpaka Loyo, mpaka maeneo yote ambayo watu wengi wanaendelea kufurahia maisha. Lakini tahadhari ni muhimu ndugu zangu. Kwa Dodoma tunapambana, hatujapata mgonjwa hata mmoja. Lakini ninawaomba Dodoma oye, ninawaomba ndugu zangu, kwa sababu tunawapenda sana na Rais Dr. John Pombe Magufuli anawapenda sana. Lazima tuweke masharti na utaratibu wa kuweza kuhakikisha tunaishi vizuri na salama mpaka corona iondoke. Kwa kipindi cha sasa, kama ni bata tumepiga kuanzia saa 1 mpaka sasa saa 9 na robo. Ninawapa dakika 5-10 tu za kuenjoy.
Kesho tuweze kuweka utaratibu mzuri, kwa sababu hapo kunawa peke yake haitoshi ndugu zangu. Ugonjwa huu unaua watu wengi, uongo? Kwa hiyo hata hawa wamiliki wa pabu wana wajibu kwenu wateja. Hata bia unavyonunua akupe na sanitizer, akupe na vyombo vya kuweka salama. Hawawezi wafunge. Uongo? Kwa hiyo wasitupige tu kwenye bia. Kama tunanunua bia, kama tunanunua nini, nikinunua unipe na sanitizer. Sawa sawa? Ambaye ataweza ataruhusiwa kuendelea, lakini nikinunua bia unipe sanitizer mzee, hiyo biashara funga. Sawa sawa? Dodoma oye! Narudia tena, Dodoma nzima, wilaya yangu ya Dodoma, saa 7 kamili unajua una pabu, una kioski, una night club. Saa 7 kamili tukutane pale ofisini na tunapeana utaratibu na tutakaa kwa utaratibu huo. Kwa kuanzia sasa hivi DJ nawapa wimbo mmoja na wa pili wa mwisho wa kusawazisha watu wamalizie bia zao watawanyike. Mnatawanyika hapa kwa usalama. Leo hatutatumia nguvu, nina askari wa kutosha, lakini askari hawa hawatafanya kazi hiyo kwa sababu leo watu tumalizie bia zetu kwa amani, tukalale raha mstarehe. Dodoma oye! Asanteni sana, nashukuru mmenielewa. Ni wakati sasa wa kumalizia vinywaji vyetu, tuende tukapumzike salama. Mikusanyiko Dodoma haihitajiki kwa sababu tunataka kila mmoja wenu aendelee kuwa salama. Mungu awabariki sana. Dodoma iendelee kuwa salama. Dodoma bila corona inawezekana. Dodoma bila corona. Asanteni sana. Kesho tuzingatie masharti. Mungu awabariki sana.
Mkuu wa wilaya Patrobas Katambi amesema amebaini udhaifu mkubwa, hali iliyopelekea kuwataka leo Ijumaa saa 7 mchana kukutana na wamiliki wote ili kuwapa utaratibu na pia kupiga marufuku pamoja na kufungia kabisa baadhi yao. Tanzania bila korona inawezekana kwa kufuata masharti ya kitabibu na kumwomba Mungu ili atunusuru uhai, afya, uchumi, usalama na maendeleo ya taifa letu mama Tanzania, amesema mkuu wa wilaya ya Dodoma Patrobas Katambi.